Ninachowashuhudia ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walokole nilipoona wengine wanachemka, unajua mimi hata vindoo kuweka pale nje ni kwa sababu serikali tunatakiwa tuiheshimu. Ni hicho tu tulikuwa tunaweka kwa sababu serikali tunatakiwa tuiheshimu kwa sababu imewekwa na nani? Basi. Lakini kama isingekuwa hivi, vindoo vya nini? Yaani wewe, yaani ugonjwa kunawishaga kila wakati, kunawishaga. Mimi nilikuwa sinao, yaani mimi nilikuwa nikipita tu pale naona watu wananao, mimi najiingilia nakaa. Sio vitu vingine. Yaani ni uelewa. Uelewa. Watu walipunguza hata ibada. Ibada zisiwe ndefu, sijui ibada zisiwe. Ndio maana hata hayati rais akasema, nyinyi sasa mna kazi gani? Fungeni hayo makanisa kama imani yenu imeshinda. Unajua nini ilikuwa ni aibu kwa kanisa? Kanisa ambalo litakiwa lionyeshe msimamo wa kwamba rais wetu siwe na wasiwasi, yuko Mungu ambaye anatosha, ataondoa hili tatizo. Alafu kanisa ndio limeanza kutetemeka. Wapagani je? Na mimi nilisema, na mimi ningekuwa mkuu wa kanisa ningefukuza wote. Kazi wameshinda. Alafu pale ndio tulitambua wanaomtumikia Mungu wa kweli na ambao wanaigiza wako kwa mshahara. Kumbe ile Biblia haikukosea kabisa, kasema wako wachungaji wa mshahara. Ndio tuliwaona wa mshahara pale. Mnisikilize wana wa Mungu. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa na njaa. Haitakuwa njaa ya chakula wala ya mavazi, ila kutakuwa na njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Mnanielewa vizuri? Na sasa hivi kinachotembea neno halisi halipo. Wewe fuatilia kwenye ibada nyingi, neno halisi la kuwafanya watu wamuone Mungu aliye halisi halipo. Zimejaa porojo, yamejaa yaani mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo nataka ujitenge ukiwa unaomba, ukikaa kwenye maombi unalo la kufanya, unalo la kutafuta. Chakula kinashuka hata saa ya maombi, ndipo utakapoona chakula, ndipo utakapokutana na Mungu. Hata yale makatazo tunayoyasema Mungu atakupa yale makatazo, kwamba mwanangu, kwa wakati unaotembea utembea hivi. Maombi tatanishi ndio mimi nayapenda kuomba. Na hata ukinialika tuombe kwenye kesi tatanishi. Unajua zamani wakati tunaanza kupokea injili zamani, kuna mapepo mengine tulikuwa tunapiga tu vibao yanaondoka. Vinaitwa vinyamkela. Na tu unaona kanasumbua kanabirikika mpaka pale, unamshika tu. Unakuta pepo linaenda, tunaenda. Sasa ndio ile ya kufunga na kuomba na kufanya nini? Chukua kesi zinazoeleweka ili na wewe uwe wa viwango. Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Wewe kila siku tunakuona uko kwenye utukufu ule ule. Haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka matokeo. Tunataka matokeo yanayogeuza hali ya hewa iliyoko yageuze. Jina la Bwana libarikiwe. Muda ndio umeisha. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 7.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6.
Matendo ya Mitume mstari wa 5 hadi wa 7. 12 mstari wa 5 hadi wa 7.
Nami
Yaani vile ulivyojikana, Yesu anasema mtu akitaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba anifuate kila siku. Kwa hata maombi kuna kujikana kwamba Mungu nimeingia leo, sitoki mpaka Mungu umejibu. Sitoki mpaka umejibu. Lakini kanisa lisikae kwenye unyonge wa kutaka Kuombeombewa, mnanielewa? Sijasema ni vibaya, mnanielewa? Lakini nataka upate nafasi ya wewe mwenyewe kuwa na stamina. Kweli ziko kesi za kusaidiana, haina shida, lakini Mungu anataka kutangulia kukuangalia wewe. Ndani yako kuna tumaini la kiasi gani? Alafu Mungu anapotaka kutatua jambo, Mungu naye huwa anaangalia suluhisho. Kuna mama mmoja nilienda mahali fulani ninafundisha semina, akawa analia tangu semina inaanza, ni mtu wa kulia tu. Alafu baadaye nikamuuliza Mungu, Mungu nini yule mama analia sana? Yule ana msiba mzito, unatakiwa ukutane naye. Nikamwambia mama, tukimaliza semina naomba ubaki tuzungumze. Akabaki, alikuwa ni mama mtu mzima. Nikamwambia mama, tangu naanza kufundisha semina unalia au unalia, una tatizo gani? Akasema, mwanangu, kweli kuna jambo linanitisha. Nikasema nini? Akasema mimi sikubahatika kupata mtoto kwenye maisha yangu. Ni mama mzee sasa, nafikiri anaweza kaa kama mama yule pale au huyo hapo, ni mzee. Sasa sikubahatika kupata mtoto, ila nililea mtoto wa mdogo wangu. Nilipokuwa namlea yule mtoto wa mdogo wangu, mdogo wangu hakutaka hata kutoa chochote, hata kumsomesha. Nimemsomesha mpaka amemaliza chuo kikuu. Aliporudi yule mtoto hana habari na mimi tena, amerudi kwa mama yake. Hata akirudi haji kunisalimia, amepata kazi huko haji. Kwa hiyo jambo lile limekuwa linanitesa sana moyo wangu. Nikamwambia pole mama. Baadaye nikamuuliza, mama, naona umevaa vizuri sana, kwani hizi nguo unapata wapi? Akasema hizi nguo na watu wao wananipatia. Akasema ndio, alafu wewe sio wa dhiki, na kuona kabisa ni mama ambaye una maisha mazuri. Sasa unachotaka nini? Nikaanza kumfundisha habari ya Mungu anavyoshughulika na mtu, na nataka siku zote usije ukaegamia kwa mtu. Nikamwambia hivi, Mungu anachoangalia, anaangalia kusudi, unataka nini? Haangalii nani akufanyie, ila unataka nini. Kwa hiyo Mungu ameleta watu wengine wa kufadhili, wa kutunze. Hujawahi kupata shida kama unavyosimulia. Sasa huoni kama unatakiwa kumshukuru Mungu badala ya kulia? Mungu amejibu haja. Saa hizi baada ya kujivuta yule, wamejitokeza wengi, unataka kubaki na mmoja. Nikaona mama yule ameanza tabasamu sasa, ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuja kwenye suluhisho. Nimewahi kuona unakuta labda baba au mama anasema, yaani mimi ningepata mtoto wa kiume, labda anapata watoto wa kike tu, kila wakati anapata watoto wa kike. Ningepata mtoto wa kiume, alafu kimuuliza ili iweje? Ana maelezo yanayothibitisha ili iweje. Anataka mtoto wa kike ili iweje? Hana maelezo, hajui Mungu. Mimi katika watoto niliyosema na watoto wawili tu wa kiume, lakini wengine wote mabinti. Sasa hivi mwenye binti hana mtoto wa kiume? Twende kwa akili tu ya kufikiri. Kama na mabinti 8, maana kuna watoto wa kiume 8, ni wa kwako, wakwe zako wale ni wa kwako. Kwa hiyo Mungu ameshajibu, wewe unahangaika na watoto wa kiume wao. Hao 8 wachache hao. Sasa shida iko wapi? Kama sio ufahamu tu mdogo. Mimi bwana nataka nipate mtoto wa kiume. Mimi nataka nipate mtoto wa kike. Una wanaume watano, nataka nipate mtoto wa kike. Una wanawake watano hao. Haya watakao wakamwana zako tena wakamwana wanajua kututunza wewe. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Wanajua akinipepelea mimi ambaye nimezaa mtoto wa kiume, anajua mtoto wa kiume akisumbua kule ananyoka kwangu, alafu na nyamaza. Hata wakikosana wewe nyamaza. Wewe Zakia wewe nyamaza. Lazima nyamaza. Si baba amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaenda kwenye suluhisho. Kwa hiyo kuna watu wanaomba alafu hawajajua kama wamejibiwa. Kumbe Mungu amejibu tofauti na njia walizokuwa wanataka wao. Mungu alienda moja kwa moja kwamba huyu anaomba hiki apewe. Ili iwe nini? Anaona ili iwe hivi. Kwa hiyo anaenda moja kwa moja kule, hapiti njia unayotaka wewe. Hapo wewe unakaa unasema Mungu hajajibu. Na Mungu anakushangaa na shetani anakushangaa. Haleluya, haleluya. Tumalize. Simama pale ulipo.